Vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway. So guys, nadhani wengi wenu mnafahamu mimi ni mpenzi sana wa big hair au manywele makubwa makubwa. Yes guys. Kwa wale ambao mnafuatilia video zangu kutoka muda mrefu, mtakuwa mnafahamu Mama Franjo anapendelea sana manywele makubwa makubwa. Anyway, nakuwa kama crazy. Unajua mimi kichwa changu ni kidogo, kwa hiyo napendelea manywele makubwa makubwa. Yes guys. Anyway. So leo basi ningependa kushare kuna nywele nzuri sana nilikuwa nimeiona kwenye website ya nywele, na mimi basi nywele huwa nanunuaga kutoka Marekani. Yes guys. Kama mnavyojua, kwa wale hamjui basi niwaelekeze kidogo, iko hivi. Kwa nchi za Ulaya, si tu Ujerumani, kwa nchi za Ulaya hakuna nchi ya Ulaya inazotengeneza nywele za Kiafrika hizi fake. Iwe wigi, iwe rasta, iwe attachment, iwe chochote kile. Nywele zote kama ni mawigi au ni rasta, vyote huwa viko imported, yani vinaagizwa hapa Ujerumani. Iwe mfano kama ni original au fake, vyote vinaagizwa kutoka nje. It's either zitoke China au kutoka Marekani, lakini mzalishaji mkubwa ni China. Yes guys, anyway. So basi unakuta kuna watu wanakuambia Mama Franjo, nimependa nywele yako fulani, nitumie basi, naiomba basi. Au Mama Franjo, ukitaka kuja basi na mimi niletee nywele kama nywele fulani ulivaa. Guys, sisi huku bei za nywele ni kubwa sana. Yaani ukiona tumevaa nywele mfano kama wigi kama hii au weaving au chochote kile, kwa sababu bei zake ni kubwa sana kuliko hata nyinyi huko nyumbani Tanzania, kwa sababu sisi hapa vitu viko imported na mataksi yao yako juu sana. Umeona? Anyway, nitaongelea kwenye nywele ambayo nataka nifanyie review leo, lakini acha nimalizie kuelezea kidogo kuhusu wigi. Wale watu ambao jamaa dada wanaona mtu labda yuko Marekani, no, yuko Ulaya. Yes guys. So basi kwa maana hiyo, kwa sababu sisi huku Ulaya hakuna viwanda vya nywele, ndiyo maana bei zinakuwa juu. Ukimwambia mtu niletee nywele, mtu anayeishi Ulaya unamuonea, kwa sababu sisi nywele mara nyingi mtu akitoka Tanzania ndio utamwagiza. Na nadhani mnafahamu kuna video yangu moja nilikuwa naelezea vitu gani vya kuja navyo kutoka Tanzania, nikaonyesha kuna maweaving mle, kuna mawigi. Yes guys, sisi kama ni attachment, kama ni rasta, kama ni mawigi, unaweza ukaagiza aidha kutoka Tanzania kama mtu anakuja kutoka Tanzania, au kutoka China moja kwa moja. Kuna website nyingi sana kama kuna AliExpress, kuna Amazon huku, kuna eBay, lakini watu wengi wanapenda kununua kutoka kwenye AliExpress. Yes guys, hizo ndio website kubwa tunanunua nywele. Lakini wengine kama sisi kwa sababu tunafanya YouTube, tunaangalia YouTube, tunaona kuna makampuni pia mengi sana ya nywele kutoka Marekani. Yes guys, nywele feki, naongelea hapa nywele feki sasa. Kwa nywele feki nikinunua kutoka Marekani na nikanunua nywele feki kutoka China, utofauti wake utauona yani dhahiri. Kwenye picha unaweza usiuone, lakini yes guys, tena mfano mzuri nitawapa leo hapa hapa. Kuna nywele nimenunua China, kutoka China, alafu kuna nywele nimenunua kutoka Marekani. Nitaonyesheni utofauti wake. Material inakuwa tofauti, kuvaa inavyokaa, kupendeza, kila kitu kinakuwa tofauti. Yes guys, ndio maana mimi mara nyingi nywele huwa nanunua kutoka Marekani. Hii yenyewe pia niliagiza kutoka Marekani, na hii ya leo pia naenda kuifanyia review, na yenyewe nimenunua kutoka Marekani. Yes guys, nadhani hapo mtakuwa mmeelewa. Na kwa mtu ambaye anataka anunue nywele kwenye website ambazo nitaweka chini au website za Marekani, hakikisha unachukua lile jina la wigi ukiona kwenye website, weka kwenye YouTube. Maana watu wengi wanakuwa wanafanya review, kwa unaona wigi linakaa vipi, rangi ipoje, umependa hujapenda. Anyway guys, niishie hapo basi guys. So hapa nina box ambayo nitaifungua mbele yenu. Hii box ina wigi ambayo nimeagiza kutoka Marekani, ndio imekuja. Na hii nywele inaitwa Zei, inaitwa, ngoja kidogo, hii nywele inaitwa, yes guys, so hii nywele inaitwa Zaylee. Yes guys, nywele inaitwa Zaylee na rangi ya hii nywele ni DRFF Golden Amber. Yes guys, na hii nywele nimenunua euro 36 tu. So tuende moja kwa moja nikaifungue, alafu nitaijaribu, alafu tutaweza kuona imenikaa haijanikaa, na mimi nitatoa review yangu kama nimeipenda au sijaipenda, sio guys. So twende basi tukafungue, sio guys.
The quiet's driving me insane.
Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna.
Inavyoonekana. Kama nilivyowaambia, mimi ni mpenzi sana wa big hair. Yes guys. Kwa hiyo hii ndio nywele ambayo nimependa leo kushare na nyinyi, na kwa mimi binafsi I love it guys. Nimependa texture yake. Siku zote nywele za Marekani huwa haziniangushi, sio kwa nini, yani texture zao ni tofauti sana na nywele za Mchina guys. Hii nywele ya Mchina umeona hii, ngoja niwaonyeshe. Hii hapa ni Mchina hii. Nimenunua hii, nimeorder kutoka AliExpress. Kwenye kamera hapa nadhani mnaona kidogo inavutia, lakini ukiyashika yenyewe texture yake nikivaa pia, yani inakuwa vile kama joka au katuni fulani hivi. Yani ndio maana hamjawahi kuona hata siku moja nimefanya video au nimeivaa nywele. Nimenunua imebaki tu inakaa humu ndani kwa sababu sijaipenda hata kidogo. Hii nywele nilinunua AliExpress. Yes guys, sijaipenda hata kidogo, nimeiweka tu ndani. Lakini angalia hii. Angalia hii rangi hii, afu angalia na hii rangi. Hii rangi ukiangalia kwenye picha inaonekana kama hii, lakini ikija hivi ndio inavyokuwa. Naona hata texture yake guys, hata material yake tofauti. Alafu hii ni nzito tofauti na hii ni nyepesi, yani haikuchoshi hata kichwa. Unaona, unaweza ukabondi na glue ukitaka ukalala nayo na haikusumbui, lakini hii huwezi kulala nayo guys, kama umebeba tofali vile. Anyway guys, mimi nimeipenda hii nywele na ni inchi 16, inaitwa Zaylee na parting yake ni hapa. Simuona, sijaishughulikia sana, sijaifanya nini, nimekata tu nimevaa. Yani hivyo ndivyo ilivyo guys. Anyway, mimi nimeipenda. So wewe una lipi la kusema? Nitaweka linki hapo kwa mtu ambaye atapenda nataka kununua kama hii. Lakini msisahau wale watu mnatoka Africa, kama unapenda wewe mawigi, unapenda weaving, unapenda rasta, njoo nazo kutoka nyumbani kwa sababu ni bei rahisi sana kuliko huku ughaibuni. Yes guys, anyway, mimi sina la ziada mpaka next time. Nywele yangu nimeipenda sana, nadhani mtaniona sana kwenye video mpya na hii nywele, yani mpaka nitakapoichoka. Simeona mabutu yangu humu ndani. So yeah, kwa sababu sasa hivi niko kwenye kipindi cha mazoezi na swimming, naogelea sana, nimeanza kuogelea. Kwa hiyo lazima kichwa changu kiwe free, nisiwe na nimeshona nywele na kwa sababu nikishona weaving sasa hivi sijisikii vizuri sana kuingia nayo kwenye maji kuogelea. Kwa hiyo na enjoy kuvaa wigi kama hivi, dakika mbili na wigi, dakika mbili nimetoa, niko free, kichwa changu hakinisumbui. Anyway guys, so hii video sitaki iende sana, mimi sina lingine guys. I love my hair. Mpaka next time, bye bye.